Karibu katika BIN K TV Online, kwa majina naitwa Nzuruni. Mpendwa mtazamaji, leo tuko katika maeneo fulani ambako tumekuja kukutana na mwimbaji mkubwa sana ambao namtambua kama Sango Rashidi. Mpendwa mtazamaji, leo tuna mambo mengi sana ambayo tutakwenda kudiscuss naye. Usikae mbali, kaa karibu ili uweze kuona nini ambacho tunakwenda kuongea katika siku ya leo.
Na hapa kwa Mungu nitakuwa nawe, japo riziki mafungu yangu nijue,
Mambo vipi?
Safi safi, tunashukuru Mungu.
ila nitajitahidi kuwa
Karibu sana.
Asante.
Ndio, sijui una muda gani unafanya mziki?
Na muda mrefu sana ninaanza mziki, nafikiri nitoka mwaka 2010 hivi ninaanza mziki.
Toka 2010 ndio ulipoanza mziki. Na toka ulipoanza mziki wako mpaka leo umeshatoa nyimbo ngapi ambazo unazozikubali na unazoona kwamba zinatazamwa sana na mashabiki wako?
Toka nianze mziki na nimeshatoa nyimbo nyingi. Kiukweli nikianza kuhesabu ni nyingi, tutapoteza muda, lakini ambazo nafikiri mashabiki wanaziona zinaweza kuwa kama 11 hivi.
Kuna baadhi ya nyimbo ambazo zinatuvuta sana na zinatufanya sana tufuatilie kazi zako.
Ndio.
Kuna wimbo wa Ni Salama, ni wimbo ambao mashabiki wengi walionekana na wakaonyesha kwamba wana upendo wa dhati sana kwako. Lakini pia kuna wimbo wa Maisha, ni wimbo ambao pia uliiti sana na ukaonyesha kwamba umepata view nyingi sana na watu waliufuatilia sana. Unaonaje kati ya hizo nyimbo mbili na ni wimbo gani ambao uliona kwamba ulikutoa?
Mimi nadhani unajua kitu cha kwanza ndio huwa kinatoa mtu. Wimbo wa Ni Salama watu walikuwa hawajajua kama nina uwezo wa kuimba kiasi kile. Lakini hata wimbo wa Maisha pia, na mimi kwa upande wangu naona nyimbo zote ni nzuri. Ni nzuri tu.
Ndiyo, ni kweli, lakini kuna ile hali ambayo sisi tunaangalia kazi zako kwenye account. Na tunapoangalia kazi zako pale tunakuta kuna wimbo ambao umetazamwa sana zaidi ya wimbo mwingine. Hiyo inatupa nafasi ya kujua kwamba labda huu wimbo ndo bora zaidi ya huu hapa. Au wewe unaonaje hilo swala?
Ya, hilo lipo, lakini mimi kwa upande wangu kiukweli huwa sihesabu wimbo mkubwa kwa kuangalia viewers. Kwa sababu sasa hivi kuna nyimbo hivi nikivua nguo zangu nikitembea uchi ni post, nitakuwa na views nyingi. Hivi nimefanya kitu kikali? Hapana. Kwa hiyo nafikiri mimi wimbo ambao umenivutia kiukweli ni wimbo wa Ni Salama, niliupenda, lakini hata wimbo wa Maisha pia niliupenda. Na wimbo wa Ni Salama ulipata changamoto sana kwenye mtandao YouTube, kwa sababu kwanza nilianza kupost kwenye YouTube channel yangu, lakini baada ya hapo ile channel ikafungwa, ikabidi tutoe pale tuposti tena, tuirepost tena kwenye account channel ya bosi wangu. Kwa hiyo ndio maana unaona wimbo hauna viewers nyingi sana.
Okay, ndio ni kweli, na kuna kitu ambacho sasa hivi tetesi kwa mashabiki wako, kuna lile swala la una bendi sasa hivi, kwa sababu ulikuwa ukiimba mwenyewe. Lakini sasa hivi una bendi ambayo umehitaji watu mbalimbali kwa ajili ya kushirikiana nao, kufanya nao kazi kwa pamoja. Hilo swala ulionaje? Kwa sababu unajua ukichukua mtu mpya anakurudisha nyuma. Wewe unalionaje hilo swala na utapambana vipi kuhusiana na hilo swala?
Ya, mimi nadhani kwamba sidhani kama wanaweza kanirudisha nyuma, bali mimi ndo mtakuwa msaada kwao kuwatoa kule ambako walipo na kuwafikisha sehemu ambao wanatakiwa kufika. Mimi nadhani ndo hivyo. Yeah.
Hivi bendi yenyewe ambayo mmefungua inaitwaje?
Band inaitwa Gospel Voice Band na ina watu 12 ndo tunaunda hiyo band.
Hiyo bendi imeundwa kwa lebo yako au imeundwa kwa lebo ya mtu mwingine?
Mimi nadhani kwamba yalikuwa maono ya mtu mmoja. Mtu mmoja akatoa maono lakini akanifikishia na mimi nikasupport kweli. Kwa hiyo aliyelianzisha anaitwa ndugu Boazi. Ndo alianzisha hii band, lakini akaona nishirikishe mimi kama mtu ambaye ninaweza kidogo kutunga, ninaweza kidogo kuelekeza mtu imba hivi, akaona nishirikishe hilo swala yao.
Ndio, kuna hilo swala na linawapa watu utata sana, kwa sababu watu walikuwa wakikutambua na wanakujua wewe kama wewe, lakini sasa hivi watu wanakwenda kukuona na wakiona kundi. Sasa Itakuwa njia ya kupoteza mashabiki kwa sababu mashabiki walikuwa washakutambua wewe, lakini sasa hivi wanaona kundi. Sidhani kama nahisi kwamba itakuwa ni njia ya kupoteza mashabiki.
Amna, mimi sidhani kama ni njia ya kupoteza mashabiki, kwa sababu itakuwa njia pia ya kuongeza mashabiki, kwa sababu unajua tuko watu 12 na kila mtu ataimba style yake. Kwa hiyo mtu akipenda mtu ambaye yuko kwenye bendi ambayo mimi nipo, ana asilimia labda 80 ya kunipenda hata na mimi pia. Kwa hiyo nitakuwa nimeongeza mashabiki pia. Na pia kingine ni kuongeza nguvu ya utendaji kazi, kwa sababu wanasema viungo vya mwili hufanya kazi kwa pamoja. Laiti kama kingekuwa kimoja kisingekuwa na huo uwezo. Mimi nadhani ndio hivyo.
Sawa, katika nyimbo ambazo umetoa, ukiangalia video zako, kuna wimbo wa maisha, ni nyimbo, yani ni wimbo ambao ulitrend sana, lakini pia video yake ukiangalia ni video ambayo inaonyesha kwamba ulitumia gharama kubwa. Unaweza ukatuambia kwamba ni gharama ipi au ni pesa ngapi ambayo uligharimu katika ile video?
Mimi nadhani kwamba kiukweli wimbo ule umetumia gharama kubwa sana. Na sipendi niseme kwa sababu najua wanadamu wana mengi, nikisema itasema sema hivi. Lakini ila tu wajue kwamba wimbo ule umegharimu vikubwa sana, kwa sababu wewe mwenyewe unaona mazingira tuloshuti. Zile hoteli ni zaidi ya 300,000, 350,000 ile hoteli. Kwa imechukua gharama kubwa sana kiukweli. Yeah.
Kwani ile ulikuwa Dar es Salaam au ulikuwa wapi pale uliposhoot ile video?
Video ile nilifanyia Dar es Salaam, lakini kuna baadhi ya clip za Dar es Salaam na Kigoma. Nilishoot baadhi ya clip Dar es Salaam, nikaja Kigoma nikashoot clip zingine.
Lakini kuna watu walikuwa wanaandika kwenye comment pale, maana nilipoangalia comment kuna watu walikuwa wanaandika kwamba umeshutia Kenya. Mimi mwenyewe nikashindwa kuelewa, nikasema hapana, kuna siku nitamuona Rashid Sango ili watazamaji waweze kuelewa kabisa, kumbe ilikuwa ni Dar es Salaam. Umesema ni kiwango gani cha fedha ambacho uligharamia kuhusiana na video nzima?
Ile video kiukweli watu wajue kwamba nimegharamia fedha nyingi sana. Kwa ile video ndio video yangu ya kwanza kugharimu fedha nyingi, na kiukweli zile fedha zimerudi. Yeah, zimerudi kwa sababu baada ya kutengeneza ule wimbo nilipata connections nyingi sana sana tu. Yeah, mimi nadhani ndio hivyo.
Kulikuwa kuna tetesi kwamba ulitaka kuchukuliwa kuwania kombe la gospel Tanzania. Sijui kuwania wawakilishi kutoka Tanzania kwenda kugombania Kenya. Hiyo ilikuwa ni taarifa ambayo ilikuwa ni rasmi au ilikuwa ni uzushi tu wa watu walikuwa wanaongea mtandaoni?
Ya, mi nadhani hiyo taarifa ilikuwepo kwa sababu ilikuwa tutengeneze video moja kubwa ambayo itaenda kuchukua tuzo, lakini kulikuwa ucheleweshaji wa kutengeneza hiyo video, na nafikiri aliyenifanyia michakato mizima ni director King Soloko, kwa sababu yeye ni mtu wa Kenya sana. Ya, na kiukweli sema tu kulikuwa ucheleweshaji wa video, na hiyo video ndo mpaka sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kuitengeneza, na hiyo video ikitoka ndo itakuwa video ya kwanza kugharimu sana katika video zangu zote, kwa sababu mpaka tu audio itengenezwe imeshagharimu fedha hata zaidi ya video. Kwa video inatengenezwa kwa viwango vikubwa sana, lakini pia naamini kupitia video ndo tunaweza tukachukua hiyo tuzo Kenya.
Kwa hiyo video bado ipo inatengenezwa.
Video bado inatengenezwa, ilikuwa itengenezwe kwa sababu nilienda Kigoma, lakini kutokana na mchakato wa tamasha hili tena ikabidi nirudi nikamilishe kwanza swala la tamasha. Hivi nafikiri after two nitarudi sasa kutengeneza hiyo video na itakuwa rasmi kabisa.
Huo wimbo unaitwaje ili mashabiki wao wanaosubiri kwa hamu?
Wimbo unaitwa Data.
Unaitwa Data. Umeonaje kutengeneza kitu kinachoitwa Data? Kwa sababu wewe ni mtu ambaye unaimba nyimbo za Mungu, nyimbo za Injili, sasa ukatengeneza masuala ya data, ni kitu ambacho kinaendaje hicho?
Yeah. Unajua ya, kama nilivyokuambia kwamba ulimwengu sasa hivi umeenda kasi sana, na ni vizuri tukatengeneza vitu ambavyo watu wengine watavielewa ili kuhakikisha ujumbe wetu unafika. Na kwa sababu kuna vitu sasa hivi hata vikiimbwa, watu wakiviimba vitaonekana vya zamani, lakini ndio maana tunachukua yale maneno ambayo itakasababisha mtu hata akisikia ewe anajiuliza huyu mtu anaenda kumaliza vipi huu wimbo.
Hata nilivyokutajia data ukasema data vipi sasa wakati ni lakini wimbo unaitwa Data.
Mi mwenyewe nimechanganyikiwa kusikia data.
Nafikiri yeah. Nafikiri wimbo unaitwa Data, ukiusikia ndo utaelewa data ni nini, unahusiana na nini na masuala ya Injili. Mimi nadhani ndio hivyo.
Sawa, labda unaweza ukatuimbia kidogo ili mashabiki wote wasikie nini unachofanya.
Yeah, wimbo Data kiukweli haujawa rasmi. Kwa hiyo mimi nadhani ndio hivyo. Laiti kama ungekwisha toka ndo ningetoa hata angalau.
Hata wimbo mwingine.
Yeah, wimbo mwingine nafikiri haina shida.
Sawa sawa.
Yeah.
Umepata wapi ujasiri wa kuamini binadamu ambaye leo na kesho, kesho kutwa ugeuka? Eti umempa moyo wako wote, mjinga wewe. Moyo wako wote mpe Yesu, ambaye hawezi kugeuka wala kusaliti, aliyeacha uungu wake kwa ajili yake wanadamu tukawa nuruni. Jua kusaliti na kuvunja ahadi ndo asili ya mwanadamu, hata uende wapi aliepukiki hilo. Awe rafiki awe ndugu yako Adamu, anaweza badilika.
Asante sana Rashid Sango. Da.
Asante sana, nashukuru.
Hichi kibwagizo mimi mwenyewe nimebarikiwa sana.
Yeah, ni majaliwa ya Mungu tu.
Naona mimi pamoja na watazamaji wangu tumebarikiwa. Hata aliyekuwa na magonjwa leo anakwenda kupona.
Asante sana, Mungu akubariki.
Nashukuru sana ndugu yangu kwa muda wako leo, na pia natumaini kwamba siku nyingine tukiwa na muda pia tutakutana ili tuweze kujadili.
Yeah, na mimi pia nishukuru kwa kuniona na kuniita. Sio kwamba mimi ni bora kuliko wengine, bali Mungu ndo amenichagua. Yeah, mimi nadhani ndo hivyo.
Asante sana, nikutakie kazi zako njema.
Asante sana.
Natumaini umesikia vitu vingi sana kuhusiana na gospel music ambazo wanazofanya, na natumaini kwamba ukiwa mtu wa support lazima usapoti vijana hawa ili kazi zao ziweze kusonga mbele. Hawa ni vijana ambao wanamwimbia Mungu, na ulikuwa huna mwingine ni Anzuruni kutoka wilaya ya Kasulu mkoa wa Kigoma nchini Tanzania. Mpendwa mtazamaji, usisahau kusubscribe chaneli yetu ya BIN K TV Online, bila kusahau share, like and comment. Bila kusahau behind of camera tuko na Seldo pamoja na director Clovis. Asante.